Ndugu wananchi, serikali yetu ya awamu ya sita imedhamiria kuboresha mazingira ya utoaji wa huduma za afya. Serikali hii imedhamiria kukamilisha miundombinu ya vituo vya kutolea huduma za afya. Imedhamiria kuongeza upatikanaji wa dawa na imedhamiria kuajiri watumishi wa afya ili wananchi wapate huduma bora za matibabu. Napenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwa ametoa fedha milioni 65 kutoka serikali kuu kwa ajili ya ukamilishaji wa zahanati hii. Naomba niwapongeze sana kwa namna ambavyo mmeunga mkono juhudi hizi za serikali kwa kuchangia kiasi cha Tanzania shilingi milioni 12 katika utekelezaji wa mradi huu. Hongereni sana. Naomba tujipigie makofi. Nguvu mliyoitoa imeonyesha dhamira ya dhati mlionayo katika kuunga mkono mapambano dhidi ya maradhi. Ni dhahiri uwepo wa zahanati hii pamoja na wataalamu wa afya wenye weledi kutapunguza na kumaliza kabisa changamoto ya maradhi kwa wananchi, ikiwemo vifo vya wazazi na watoto wachanga. Sasa nawaomba mhakikishe wananchi wanakuja kupata matibabu ya afya wakati wanapougua. Msiwakawize wagonjwa, msiwakawize wajawazito, maana zahanati hii pamoja na wataalamu hawa wa afya wapo kwa ajili yenu. Naipongeza sana Halmashauri ya Wilaya ya Kyerwa kwa kuamua kusogeza huduma kwa wananchi. Kiasi cha fedha ambacho halmashauri imetoa Tanzania shilingi milioni 26 ni ishara ya dhati ya dira nzuri ya halmashauri yetu katika kutatua kero za wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri, na kupongeza sana. Naomba tumpigie makofi. Ndugu wananchi, mradi huu wa zahanati Kaina ni mmoja kati ya miradi 12 ya afya yenye jumla ya tathmini ya milioni 642 261 258 senti 96 ambayo imetekelezwa kwa mwaka wa fedha 25/26. Ndugu wananchi, mtakumbuka kuwa serikali ya awamu ya sita imeahidi huduma bora kwa wananchi wote. Naomba niwafahamishe kuwa kuanzia mwezi Julai 2025 mpaka sasa serikali yetu imetupatia dawa na vifaa tiba vyenye thamani ya bilioni 1 milioni 563 191 986.11 na kufanya dawa zipatikane vituoni kwa 90%. Naomba tupige makofi. Ndugu wananchi, Mheshimiwa Rais amedhamiria kutusogezea huduma za kibingwa katika wilaya yetu. Mtakumbuka ametuletea madaktari bingwa katika kituo cha afya Nkwenda mwezi Machi 2026. Huduma hizi tungezipata Bukoba au Mwanza, lakini kwa mapenzi yake mema ametuletea wananchi wa Kyerwa. Naomba tumpigie makofi tena. Huduma hizi za kibingwa zimewezekana kwa sababu vituo vyetu vinavyo vifaa tiba vya kisasa vikiwemo mashine ya x-ray, ultrasound, viti vya kinywa na meno na ECG ambapo awali havikuwepo. Ametuwezesha wananchi wa Kyerwa kupata huduma zenye staa za kuhifadhi miili ya wapendwa wetu wanapofariki. Huduma hizi zinapatikana sasa katika hospitali ya wilaya na kituo cha afya Murongo. Awali huduma hizi hazikuwepo kwenye wilaya yetu.
Zahanati hii itatusaidia mambo mengi.
Kidato cha nne. Kwa hiyo kila mtoto lazima atoke awali afike kidato cha nne.
Tulikuwa tukipiga safari kutoka hapa kwenda Kakanja kilomita 3.
Mimi kama mzazi, wewe kama mzazi, wewe kama mlezi, wewe kama mama ama baba, jukumu lako ni kuhakikisha huyu mtoto anaandikishwa shuleni, anafika shuleni, anafika shuleni, asiwahi wakati wa mlo akachangamane na mwingine.
Kama mama mjamzito ameshikwa na uchungu, kipindi kile tulikuwa hatujawa na mapikipiki, ilibidi tuwabebe kwenye vinani vile vitima vya kamba tunawapeleka Kakanja.
Tuchangie mlo, mlo oye, mlo oye, mlo oye, mlo oye, Ushoto oye, mlo oye, kulia oye.
Lakini kwa sasa naona serikali imetusaidia, tutafaidika kwa sababu ni karibu. Hata mtu kuja umemshikilia mkononi polepole kufika zahanati itakuwa ni njia rahisi.
Nayo ndani ya madawa na vifaa zimekaguliwa kabisa na mashirika ya viwango vya ubora ya Tanzania, lakini yamekaguliwa na mashirika ya viwango vya ubora ya kitaifa.
Kwanza ukiangalia sasa hivi kuna magonjwa mengi, magonjwa mengi tulionayo. Ukiangalia kama sasa hivi kuna kisukari, presha na mambo mengi, lakini vyote vilikuwa vikitukosa katika maeneo haya.
Na mimi kama mganga mkuu, chanzo changu cha kwanza ni kuhakikisha wananchi wote wakae na hasi.
Wanawake walikuwa wakitoka hapa kwenda kujifungulia Kakanja, tukizidi tunaenda Nkwenda,
Kwa hiyo siwezi kuletea chanjo ambayo ni sumu.
Chanjo oye!
Lakini leo hii ni jambo la furaha kubwa, maana kuanzia leo tutakuwa tuna wanawake wanajifungulia maeneo haya.
Chanjo oye! Uzazi hapa ni bure, uzazi hapa ni bure.
Kwa kweli tumefurahi sana, tumepokea kwa furaha kubwa wananchi wa kijiji cha Kaina.
Hakuna sababu mama akazaa nyumbani, hapa ni nini?
Niombe serikali tusaidie kitu kimoja.
Ni bure.
Sawa.
Lakini wewe ambaye uko nyumbani, ambaye hujapima kwenye zahanati, unaona tumbo linakuwa kubwa, unasikia vitu vinacheza huko ndani, ukahisi wewe ni mjamzito, ukija hapo utalipa kwa sababu haujaja kutibiwa mapema.
Kwa sasa tunaona kwamba hakuna nyumba za waganga, hatuna. Ukiangalia miundombinu hapa ni ya nyumba za, kuna mambo mengi ambayo yanakosea kwenye mazingira haya. Pia ituongezee madawa mengi, maana huku ni kijijini, watu tunaumwa mara kwa mara malaria na vitu vingi.
Hiyo sio faini, utalipa tukuchunguze, tuthibitishe kama kweli ni mjamzito.